Anaondoka na mali Fredi offside.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Kama nilivyokuambia mwanzoni, uwanja wa Kaga unapokea hii leo moja kati ya michezo ambayo itakuwa ni ya burudani kweli kweli, mechi ya wiki ya pili hatua ya makundi, Young Boys dhidi ya wenyeji wa mchezo ambao ni Vurba Mana Kali, na Young Boys wakiongozwa moja kwa moja na Juma Mandela, yupo Neno Muha Wilonja, Mos Majij Muzima, Eritie Amani Chief kode ya 14 Mamboleo, Ndume Lubunga, Said Omari Pacome, Asmani Hussein pamoja na Vital Nyamagana, lakini Cloud Cesar yupo Mweni Ebu Elalavi mwene byake huyu Vila Akim Ndume Pongo Messi Yusuf Kaskile, huku Vurba ikiongozwa na Estash Michel Isaya Rashid yupo Seba huyu Kashindi Mandevu Ndume Bichuka Evarist Ramadhani Masa Etozo Asukolo Events, lakini pia Masiriji Maajabu Imani Ja Kashindi Ramadhani Mlengwa Kiza Ali pamoja na Dieudonné Amisi. Hii ni first 11, lakini pia kwenye ubao mrefu upande wa timu ya Vurba yupo Dunia Wilonja Ramadhani, yupo Pepe Globil Eric Nundo Haruna Juma Alexi Cosmas Kiza Ainga Huseni Dunia pamoja na Fredi Mtafu. Mimi ni Captain El Milagroso, hii ni Higuain Media, nipo na Seldo HD na karibu sana ndani ya dakika 90 kwa ajili ya kushuhudia mechi ya kata na shoka ambayo Young Boys wao wanatafuta ushindi, lakini mara kali pointi moja tu moja kwa moja itawafundisha kwa ajili ya kucheza hatua inayofuata. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu ndani ya Higuain Media. Mbona karibu sana Kaga Stadium, Young Boys dhidi ya Mana Kali na The Blue ambao ni Young Boys wamelianzisha tayari. Ramadhani Mto Events Itungano Etozo Imani Jean anachezewa mazambi, faulu ya kwanza kabisa anacheza Nyamagana Vital, na itakuwa ni mali ya kuelekeza upande wa timu ya Young Boys. Isaya Rashidi uzi nambari 22 mgongoni, anamwaga cross katikati kule, Chief Kiumbe anaingia Petit Disi, lakini tayari ameotea offside ya kwanza tu ya mchezo. Wanashikwa timu ya Vurba ambao wamelianzisha kwa kasi kweli kweli, ikiwa ni dakika ya kwanza tu ya mchezo. Chuma Mandela anamwanzia Tielo, kijana ambaye anatumia vizuri left foot, anaucheza katikati ya uwanja, ameenda ndivyo sivyo. Rashid Isaya katikati ya uwanja, Majiji Muzima anacheza ndivyo sivyo. Ali Kiza anamwekea Seba. Ali Kiza nipe nikupe Seba kwenye njia za kupita. Kiza Ali anayo mali bado, anamwaga cross katikati, anakataa Chief Kiumbe. Mali bado inaelea uwanjani, imezama nje ile na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Kashindi Mandevu Seba Ali Kiza anakutana na Wilonja Mosi, mali tayari imezama nje ile, itakuwa tayari ni ya kurusha. Ni mdogo wangu, ni mgeni na itakuwa ni mali ya kurusha, lakini itaelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Ni foul, sio foul, ni mali ya kurusha. Kashindi Mandevu Seba weka pembeni, Ali Kiza weka kifuani vizuri, cheza Seba anamwaga cross katikati, mali inapita, Petidis anaokoa jahazi. Telo Evarist Bichuka jaribu kumtafuta Mathriji Simon Maajabu, mzee wa kuchekecha, lakini anakutana na mwili nyumba. Uzi nambari 5 mgongoni Wilonja Mos, na tafsiri inasema there is no foul, stand up bro, na kazi iendelee. Anaanza Majiji mzima, anawekea Muha neno, anaficha mali ile, lakini tafsiri ya referee inasema ni foul. Amecheza Ali Kiza akimchezea Muha neno. Muzima Majij anaicheza mbele kule, Jaribu kucheza Ndaru lakini imeenda ndivyo sivyo. Imani Jean anageuza uwanja huku kumtafuta Masrij, kijana na spidi kweli kweli, anaiweka katikati na kubali, anapita nje, anajaribu kuondoka na mali Mosh. Masrij maajabu, baba wa maajabu, amechezewa mazambi chari na Wilonja Mosh, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Wanaanza spidi mana kali, wakati Young Boys bado hawajacheza kwenye opponent zone ya timu ya Vurba. Imani Jean kipenga kinalia, anaicheza katikati. Imani Jean anacheza Masrij maajabu, nagonga mwamba, anajaribu kuweka katikati kule, inakataa. Hey! Kilikuwa ni kichwa cha kubembeleza, anacheza Masrij Simon, maajabu huyu, lakini alishindwa kuumaliza ule mpira. Mto Ramadhani katikati ya uwanja nakataa Mto Lobris. Imani Jean alikiza sama nayo nje tayari, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Young Boys. Neno Muha Mekea Ndaru, lakini anakataa Mto Majiji mzima. Asman anacheza moja tari Masa Mto Ramadhani, mali mezama nje tena ile. Neno Muha anamwanzia Muzima Chief Muzima Majiji anakataa tena Petit Dis na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Neno Muha rusha katikati kumtafuta Ndaru, weka pembeni kule Lobris, cheza mali ile. Rastaman Ndaru anapishana na gari la mshahara na mali mezama nje. Seba anamwanzia Mto Masa Ramadhani. Etozo Ive anaficha mali ile, wanapimana mlo, lakini ameokoa Jean Iman, anawakaanga kama chapati, wamekubali wote wale. Ramadhani Mlengo anapoteza mali. Telo mzee wa left footer anailevo pembeni kujaribu kumtafuta Wilonja, anageuza uwanja, anaweka katikati ya uwanja Lobris, maridadi sana. Telo weka pembeni kumtafuta Wilonja, anaishi jaribu kucheza Evarist Bichuka, cheza mali nje, na itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo wanapata timu ya Young Boys, dakika ikiwa ni dakika ya 6 tu ya mchezo, na matokeo bado ni 0-0. Muha Neno akapewa wazifa wa kucheza kabumbu ile, hesabu vizuri. Estash Michael anamwambia kaa hapo, anacheza katikati kule, mali inapita ile, mtoro kwa Jahazi Alikiza anawekea Mlengo Ramadhani, nao ni counter attack, anajaribu kucheza lakini Wilonja Mosi amecheza mali ile. Mandevu Kashindi Seba arusha katikati, Mlengo Ramadhani jaribu kuficha mali, anaokoa Jahazi tena Wilonja Mosi, mali ikiwa imezama nje tena. Seba Ramadhani Mlengwa, mali bado inaishi. Refari anasema ilikuwa tayari ipo nje ile, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Neno Muha anamwanzia password ya 14, mzee wa mafu anamwekea Neno tena kwenye nafasi, anamwaga cross Neno, lakini anaucheza Ramadhani Mto. Imani Jean Chief Kiumbe Ndaru Cheza vizuri Neno Muha, Chief Kiumbe mwekea Ndaru na amemdanganya Seba, mali ikiwa tayari imezama nje ile. Etozo Seba, Etozo tena nipe likupe, jaribu kucheza Lobris, achukua mali ile. Asmani Hussein anamwachia Neno Muha, anacheza tayari Mani Jean, Chief Kiumbe, Majiji muzima anacheza ndivyo sivyo, anacheza tena nahoza Chief Kiumbe, Seba amekea mlengo Ramadhan, Alikiza Imani Jean, mwaga cross katikati, anazuia mali vizuri Alikiza, lakini Chief Kiumbe anamwekea Juma Mandela na anamwanzia Eritie Amani Chelo. Cheza vizuri sana Ndume Evarist Wilonja Etozo Imani Jean katikati ya uwanja, Ndume wanakubali Young Boys. Alikiza cheza ndivyo sivyo, anakataa Neno Muha. Neno Muha anacheza kwa kupanga, anaicheza pembeni Lobris, anachezewa faulu tayari na Imani Jean, uzi nambari 18 mgongoni, lakini mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Fizi Raha. Ana wazifa wa kucheza free kick Chief Kiumbe na anamwanzia moja kwa moja Neno Muha, hatari kwa lango ya timu ya Vurba. Neno anaingia, anaweka katikati kule, anakataa Mtoro Ramadhani. Ana relax kweli kweli, anatuliza mali ile. Anacheza mbele kule, lakini no one is ready to play. Chief Kiumbe nahoza fantastic, cheza pembeni kumtafuta Ndaru, anamwachia Nyamagana Vital. Ndaru kwenye njia za kupita, Neno Muha anamwaga cross katikati kule, lakini Estash Michael anaichukua kwa utulivu wa hali ya juu na anaangalia uwanja umesimama wapi, aanze kabumbu ile. Anamwanzia Evariste Ndume Bichuka, anacheza pembeni Mathrich Maajabu anajaribu kucheza lakini ameicheza nje na Mosi Wilonja alikuwa tayari ameteseka huku. Mos Lobris ameunawa, ameogelea na itakuwa ni free kick kwa mujibu wa referee ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Simia za mpira zikiwa ni 55 kwa Vurba. Evariste Ndume Bichuka anakataa Telo, cheza ndivyo sivyo. Telo tena kwenye nafasi, anaondoa mali ile nje, na alikuwa amecheza ndivyo sivyo mlengo Ramadhani, lakini refari akamwachia kabumbu ile, akamwambia cheza ile. Isaya Rashid Masriji Simon Maajabu anaficha mali, ni moja kati ya watu ambao wanakatishana mauno. Anacheza cross katikati, anacheza Telo, Alikiza anakataa, anamwachia Seba kwenye njia za kupita. Lobris anaokoa jahazi tayari. Asmani Hussein anageuza uwanja kama mwanamke kitandani, anaweka kule kule. Ndaru anacheza cross katikati kumtafuta Nyamagana Vital, anayo mali Michael Estash. Rashid Isaya, sehemu inakuwa sio rafiki, anaanza Chelo, mashine ya kazi, cheza ndivyo sivyo. Mtoa Ramadhan anaokoa jahazi tayari na Vurba wanacheza mali. Nyamagana Vital anacheza ndivyo sivyo na mali mezama nje, kwani ya kurusha kwa faida ya timu ya The Blue ambao ni Young Boys. Lobris mali inapita ile, Asman namtafuta Ndaru, lakini mwana nguru Seba Muhaneno anaficha mali ile, lakini anakutana na Ali Kiza. Asman maridadi sana, wanapishana na gari la mshahara na mali imezama nje ile. Bichuka Evarist Muha Neno, mali mezama nje tayari ile. Na uanza kule Pacome Omari kwa Jahazi. Muha anamdanganya lakini bado inaishi. Anaweka mwili lakini refa anasema amechezewa mazambi chali na uzi nambari 11 mgongoni ambaye ni Ali Kiza. Anacheza pembeni kujaribu kumtafuta Neno Muha. Anacheza pembeni Neno Muha lakini anakataa Mto Ramadhan. Ali katikati ya uwanja Petidis anamwachia Imani Ja kwenye njia za kupita, anamwekea Ramadhani Mlengwa. Mlengwa Ramadhani anafuatwa na Majiji Muzima, ukuta wa dhahabu, kijana mdogo tu, maarifa mengi na mzoefu wa ligi huyu, akiwa ni mchezaji wa zamani wa na bingwa mara moja, akiwa na uzi wa TP Mazembe. Amecheza mali ile nje na refa anasema nzani rumu pira, lakini anasema tena umekuja ule. Seba Jean Iman anamwacha kwa njia za kupita Etozo, anageuza uwanja Etozo. Rashidi Isaya cheza katikati ya uwanja, anacheza foul Imani Jean akimchezea Muzima Majiji. Juma Mandela anaangalia uwanja umekaa vipi na anamwanzia Tielo, geuza uwanja pale Tozo. Masri Maajabu anapoteza mali, anacheza foul Asmani Hussein. Evans Etongano Etozo. Rashidi Isaya cheza ndivyo sivyo, anakataa Tielo. Asman cheza vizuri sana, mwanzia Lobris jaribu kuondoka na mali, cheza ndivyo sivyo. Muha Neno cheza ndivyo sivyo. Majab katikati ya uwanja, Die Amis organize, aweka chini ile, anakataa Wilonja Mosi, mali ipo juu ile. Mto Ramadhani anamtafuta Mandevu Kashindi. Na maji amezidi unga tayari na imezama nje ile. Neno Pacome Omari Asman wanapoteza mali tena. Vurba Neno Muha amepewa mali ya kurusha ile. Pacome Omari cheza ndivyo sivyo. Asmani Hussein Alikiza Evans Etozo weka katikati vizuri, anayo mali bado, anaokoa Jahazi Seba, jaribu kumtafuta Mlengwa Ramadhani, lakini password ya 14 inafanya ulinzi sanifu kwenye kabumbu ile, dakika ikiwa ni ya 18 ya mchezo. Anayo mali Asmani Hussein Ndaru anachezewa faulu na Rashidi Saya. Anampa fair play na anamwambia this is a fair challenge bro. Chief Kiumbe Amani Eritie anamwaga cross katikati kule, anaokoa Mto. Chief Kiumbe, password ya 14, mwili nyumba. Ramadhani anatafuta mpira kwa tochi mchana kweupe. Wow, cheza ndivyo sivyo. Ramadhani Mto. Refa anasema utengwe chini hapa. Hii ni show ya kibabe brother, moja kati ya michezo migumu kweli kweli, moja kati ya michezo yenye itikadi kali zaidi, milango ikiwa bado ni migumu. Mana kali Vurba wakijitahidi kushambulia kwa udi na uvumba, lakini bado hali imekuwa ni ngumu kweli kweli. Chief Kiumbe anaweka cross katikati, Neno Muha Wanatangulia kupitia Neno Moha akipokea free kick ya moja kwa moja kutoka kwa nahodha mkatili kweli kweli Chief Kiumbe. Manakali wanakula bomba, Manakali wanafungwa bao la mapema tu dakika 24 ya mchezo. Uzi nambari 2 mgongoni, ingizo jipya la usajili wa kulipa, anawasimamisha vizuri Young Boys, unganisha moja kwa moja ile na yemwe yemwe, wanasema Manakali hawajaamini ambacho wanakishuhudia. 1-0 kwa faida ya timu ya Young Boys. Nyavu. Watu wa ngambo wanasema logotea tu mufile. Anarudi kati Ramadhani Mlengwa. Ali anayo mali, anamkanda vizuri, anacheza moja Ndaru, anakuwa jahazi tayari Wilonja Mosi. Neymar ya kurusha faida ya timu ya Vurba, anajaribu kucheza katikati kule, lakini yupo chini tayari Ramadhani Mlengwa anashindwa kuchukua mali. Evariste Tozo amdanganya vizuri, mwekea Evariste tena, anaicheza pembeni huku mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Mfungaji wa bao la kuongoza Neno Muha anaianza pembeni huku Asmani Hussein Nyamagana Vital anakataa mto Petidis Chief Kiumbe anamwekea kwenye njia za kupita Ndaru, lakini anakataa, anakula kwanza chai pale. Nyamagana Vital anamwekea Neno Muha kwenye njia za kupita, anamwaga majalo katikati, anakataa mto Ndaru, cheza ndivyo sivyo, nafasi ya wazi anashindwa kufanya maamuzi kijana huyu Maomboleo. Masa Evans Seba Tozo Seba tena katikati pale anakataa Lobris, anadanganya vizuri, anaucheza mbele huku Ndaru cheza katikati ya uwanja vizuri, Asmani Hussein cheza ndivyo sivyo, Imani Jean Masrij cheza ya mazambi chali na nyuma ya kabumbu Everest anaanza katikati ya uwanja, anaucheza kwa kichwa Tielo, anakataa Seba, anaongeza juhudi Amani Eritie Tielo, mtu anakutana na Nyamagana Vital, lakini mali tayari imezama nje ile. Masa Ramadhani mto Muhaneno na mfungaji wa bao huyu anafanana kuwa ni Kira, lakini bado Mlengwa Ramadhani anajaribu kuondoka na mali, lakini amejiamini mpaka kupita kiasi na amemchezea madhambi Mulengwa Ramadhani, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Makombora FC ya D1, akiwa sasa hivi ana miaka 11 akiwa na uzi wa Vurba Mana Kali toka kupanda kutoka maskani kwenda Mana Kali. Yupo Ramadhani Mlengwa akiwa na uzi ule ule nambari 7, miaka ya zamani hii 2016 akianza kuivaa mara ya kwanza jezi ya Vurba mwezi wa 10 hivi, na mashindano ya kwanza akawa ni bingwa dhidi ya timu ya GH Bilombe. Anaicheza Ivens katikati na kataa Telo Fata mali Nyamagana Vital, maji amezidi unga tayari na mpira umezama nje.
Die Amis anapoteza mali. Neno Muha anawadanganya vizuri. Ni mchezaji ambaye ana confidence ya maana, anatulia na kabumbu kama maji mtungini, lakini anapiga chenga, anapokea mpira kwa utulivu wa hali ya juu. Anamwanzia tayari Neno. Chief Kiumbe, Nyamagana Vital, ficha mali. Neno anaonekana kuwa ni beki lualua huyu, anapoteza mali ile. Cheza Nyamagana, Asmani mweka Lobris, Chief Kiumbe, mwili nyumba, password ya 14, mzee wa mafuu Ali, mali tayari imezama nje ile. Asmani Hussein, Evans Etozo, Petit Disi na nahodha wa timu ya Vurba anamwekea kofi Mulengwa Ramadhani, anawageuza wote. Imani Jean anamwekea Masriji Maajab, anacheza vizuri sana. Chuma Mandela anamwangalia Masriji Maajabu, anamwambia ulicheza nini, na anaangalia uwanja vizuri, katikati ya uwanja. Etozo Ndaru Wilonja anatuliza mali, anacheza vizuri sana. Ndaru geuza uwanja vizuri kule, Seba anakataa. Muha anakutana na Ali Kiza. Petidis anautafuta kwa tochi, anajaribu kucheza pembeni huku mali imeenda ndivyo sivyo. Ndaru kwenye nafasi, Asman Petidis Etozo Ali anatuliza vizuri, anamwachia Seba Lobris Lobomba Said Pacome Wabuza anacheza ndivyo sivyo. Mto Ramadhani hatari kwa lango ya timu ya Young Boys. Mto Ramadhan anamwekea Petidis, anamwachia Imani Jean, cheza pembeni kule. Mto Ramadhani offside, alikuwa ni Ali Kiza. Dakika ikiwa ni ya 38 ya mchezo, Vurba 1, Vurba 0, Young Boys 1. Cheza Muha. Seba anakutana na Nyamagana Vital, mchezaji wa zamani wa timu ya TP Mazembe na fundi wa kabumbu, anaweka katikati ya uwanja Jean Iman. Wanaanza na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapa kwenye uwanja huu wa Kaga. Young Boys 1 Vurba 0. Mimi ni Captain El Milagroso, hii ni Gwen Media na Saido HD nyuma ya kamera. Tukutane kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kitakuwa na maamuzi ya Young Boys kufuzu aidha mana kali kuendelea na mashindano moja kwa moja. Karibu sana, dakika 45 za kipindi cha Lala Salama, Vurba FC dhidi ya timu ya Young Boys. Kipindi cha kwanza kiwa chenye faida zaidi upande wa timu ya Young Boys, bao moja ambayo ilifungwa ndani ya dakika 24 ya mchezo na Muha mfungaji wa bao. Cheza mbele kule, lakini hakuna mtu. Masa Mto Ramadhani katikati ya uwanja, Evariste Bichuka Ndume jaribu kucheza mbele kumtafuta Ali Kiza. Muha cheza nje ile, wanaanza Vurba. Petidis anamwekea Imani Jean kwenye njia za kupita, anayo mali bado. Evans Etozo fanya tackling, Lobris anaokoa jahazi tayari na mali imezama nje. Hii itakuwa ni mali ya kwanza kabisa ya kurusha faida timu ya Vurba. Evans Etozo anamwanzia Seba katikati ya uwanja, anacheza ndivyo sivyo, anakataa. Refa anasema huu ni mpira wa kuanzishwa sasa, anapewa Vurba na Kashindi Mandevu. Ive Etungano Etozo anamwekea Evariste Bichuka, anamwaga cross mbele kule, Masriji Maajabu Die Amis Imani Jean Mulengwa Ramadhani anajaribu kucheza foul. Tari kipenga cha moto kinalia, Petidis anacheza ukuta unakataa. Seba anayo mali ile, cheza vizuri sana Moshi Wilonja na mali imezama nje ile. Kwani ya kurusha na wanafanya mabadiliko. Furba anatoka Evans Nefu. Na nafasi nyingine anatoka Ramadhani Mulengwa.
Ken.
Eh?
Ken.
Na anachukua nafasi Harry Kane, lakini pia nafasi nyingine anachukua Freddy. Wachezaji wawili hawa wa timu ya Kuza FC. Asmani Hussein anaseti mitambo, anamwekea Omari Pacome kwenye njia za kupita. Pacome anayo nafasi bado, anafuatwa na Everest. Pacome cheza kumwekea Asmani Hussein, relax na kabumbu. Asman anageuza uwanja, Lobris anakataa. Eman face touch ya Freddy, somba somba Freddy. Fred anayo mali bado, Fred anajaribu kuseti mitambo kule, anacheza kombora lakini mali imekuwa ni off target. Echozo anaingia mchezaji Kane, lakini pia Freddy Ntafuni. Telo anakataa Petidis. Die Amis amemchezea Mazambi Chari. Telo na ukuta kujaribu kuzuia mali zinahesabika tambu 9 tu za kiume. Young Boys wanaambiwa kaeni hapa, wakijiandaa kufanya mabadiliko sasa. Young Boys subiri tuone. Mana kali Vurba cheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Masriji Simon maajabu anamchezea Mazambi, password ya 14 Chief Kiumbe, na mwamuzi hakusita Andrew ambaye anaonekana kumiliki mchezo kwa pasenti zote zile. Juma Mandela anaanza katikati ya uwanja, Ndaru Majij Muha anakataa, Ndaru tena, Jean Iman cheza ndivyo sivyo, mali tayari imezama nje. Uzi nambari 77 mgongoni Pacome Wabuza, na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Cesar Clouds, kijana Mbappe hatari sana hii, mchezaji wa zamani wa Aigle Noir the Fighters. Neno Muha cheza vizuri, Asman Petidis Lobris Masriji maajabu anakokota kama mzungu hivi, anajaribu kumkata mauno kule, anamwambia braza, bado ninayo mali, njia imeziba ile. Simon cheza ndivyo sivyo, Muzima Majiji anamwekea Nyamagana Vital kuzuia mali tu, wamekuwa ni matapeli sana washambuliaji hawa Young Boys. Ichuka Ali cheza wa Mazambi na mfungaji wa bao anaanza Evarist Seba Ali cheza ndivyo sivyo, anakataa Chief Kiumbe. Seba anamwachia Freddy, funga funga, anamwaga cross katikati kule nje, na mwanzia tayari Erite Amani Tielo, lakini mipango sio matumizi. Jean Iman Mto mmoja kati ya mabeki wa tata kweli kweli, mwanzia pembeni huku Ndume Bechuka Evarist anakataa Ndaru, anajibu Mastaka Muha Evarist anaweka uwanjani. Seba anajaribu kupiga chenga lakini Ndaru amefanya block. Muha Mojiji jaribu kumwekea Kenny lakini combination imekuwa hafifu. Anacheza tari Mosh weka goli kule, wanagomboa mara kali Vurba, wanagomboa mara kali Vurba. Ali Kiza uzi nambari 11 mgongoni, anawarudisha kati uzi nambari 11 mgongoni, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Kuza FC. Nilikuwa sijamaliza kusema, moja kati ya wachezaji wazuri zaidi, anapokea cross moja nzuri zaidi na anacheza dagin header, kichwa cha kubembeleza. Anacheza dagin header, kichwa cha kubembeleza na anarudisha kati timu ya Young Boys. 1-1 inasoma, na refari anasema njoo huku uonyeshwe kadi ya njano. Cheza vizuri sana, anasema we are strong. Kenya anamwambia congratulations brother for what you have done. Mmoja kati ya vichwa vizuri zaidi vya kubembeleza amecheza Harry Kane. Lobris wanaanza tena Young Boys. Muha pigwa chenga na baki. Cheza vizuri sana Imani katikati ya uwanja. Petidis anamwekea Kenny njia za kupita. Ali relax na mpira, anapita na mali ile. Mfungaji wa bao Ali anamwekea vizuri Kenny kwenye box. Kenny nje. Mandela Pascal na mali imezama nje ile. Rashid Petidis anaweka pembeni kule Masriji Simon Maajabu anacheza cross katikati, anakataa Telo. Iman cheza vizuri pembeni, sifuri ile. Mtomasa Ramadhani cheza pembeni kule, anakataa Pascal cheza vizuri sana. Mbappe Seba anayo mali bado. Kenny anajaribu kupeleka Fredi Maji Jarabaki. Fredi anacheza katikati kule, Chief Kiumbe cheza vizuri sana. Hii ni timu ya kocha Kilozo Braza, sub zake zinakuwa sio za papatu papatu, wagarafanya sabu ambazo zinazaa matokeo mara nyingi. Wanacheza ndivyo sivyo. Na refa anasema nini? Offside. Anaanza Chelo, anaanza Pascal Imani Jean, cheza mazambi chari Akimu Ndume.
Yangu ni mgeni, iko hapa tu.
Wanaanza Chief anakataa Evarist, Imani Jean, Masrij Simon, Adhani Tie Mana Kali Vurba anaondoka na mali Fredi, offside.
Offside. Offside.
Wanaanza tena na amecheza ndivyo sivyo, Masrij Maajabu. Wanafanya mabadiliko timu ya Vurba, anatoka Ali Kiza. Mfungaji wa bao la kusawazisha moja kwa moja, nafasi yake inachukuliwa na Super Duni. Wanaanza tena na kabumbu, itakuwa ni goal kick. Na itakuwa ni goal kick tayari. Wanaanza Michel Estash Seba cheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje. Pascal Seba cheza mazambi tayari, Akimundume Pascal Evarist na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Anatoka Asmani Hussein na nafasi yake inachukuliwa na Mwenyi Ebu Ela. Jaribu kuzuia mali Fred Mtafuni, mali imekuwa ni nzito kweli kweli na tayari imetoka nje ile. Wanaanza Young Boys. Telo Super Duni ameunawa, control zilikuwa zimelala, lakini mkono kawa ni mrefu zaidi ya maamuzi. Nawanza mali na picha Mua anajaribu kucheza kule, anafanya wote block. Cheza vizuri sana Istash. Na Pascal Muha Mbappe Seba cheza ndivyo sivyo, Muzima na mali imezama nje. Seba Evarist relax katikati, Mzima Super Duni Seba anamkanga vizuri kama chapati kwenye kikaangio. Super Duni Ndume hatari kwa lango ya timu ya Young Boys. Cheza ndivyo sivyo, anaweka katika Wanafunga goli la maajabu. Young Boys wanashangaa tu. Mashabiki wa timu ya Mana Kali wanapata raha kweli kweli, wanapata raha kweli kweli. Fred Mtafuni, mchezaji wa zamani wa timu ya Kuza, anawasimamisha vizuri mashabiki. Ni baada ya goli lake kukataliwa tu, muda mfupi akawa amefanya yake tayari. Haya sio maajabu, huu ni ukweli wa soka huu. Wanacheza comeback ya maana, wanarudisha mzani vizuri, wanawageuza Young Boys kama malaya wa makere hivi, wanawaambia geuka nipige bomba na huku, wanawageuza, wanawatepeta kama mchele, wanawakaanga kama chapati kwenye kikaangio. 2-1 kwa faida ya timu ya Vurba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zenye faida upande wa timu ya Vurba, lakini anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi Fred Mtafuni. Funga funga Fred, moja kwa moja anafanya comeback ya maana. Sub tatu tu zimewafanya Vurba wacheza. Alijaribu kuja vizuri zaidi, Mandela Juma akakataa, Simon Masriji akafuata kabumbu ile, akamkaanga vizuri, akainua juu kama anajua tu anaucheza kwa kichwa, akabembeleza dagin heda, nyavu zikatuna zikasema yemwe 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 yemwe. Wanapoteza mali tena, wanaweka cross katikati kule, anacheza ndivyo sivyo. Alikuwa anamwekea Masrij Simon Maajabu, Chief Kiumbe, Evarist Bichuka anaicheza nje na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Mwenyi anamwekea Mbappe, lakini cheza ndivyo sivyo. Seba anacheza mali ile nje. Fabrice Lobi, Super Duni. Dakika ikiwa ni ya 80 na ngapi ya mchezo, Fred anamwambia relax brother, anaondoka na mali Petidis, wanapishana wote. Majiji uwanja sasa unaitikia, mali inapita, lakini hawa ndio maana kale wanaokula faida ya vijana. Sasa hawa wanakula faida ya vijana tu. Vurba wanakutana na kocha kweli kweli, kazi ya Kilozo haina makosa. Pascal Supaduni anakataa, Chief Kiumbe anapoteza mali ile. Masriji maajabu jaribu kupigwa chenga, Wilonja anakataa, cheza moja kule tukimbie, lakini Majiji mzungu cheza ndivyo sivyo. Mto anasema kuna mchezaji yupo chini huku, wanacheza ndivyo sivyo. Young Boys poteza mali ile. Iman Jana kwa jahazi Telo fata kabumbu ile, ondoka na mali katikati ya uwanja, anacheza kombora kule, anakataa. Mto Kenya anaokoa jahazi, jaribu kuondoka na mali, no foul. Pascal Mbappe cheza mazambi na Kashindi Mandevu Seba na sawa nyuma ya mpira Chief Kiumbe anaianza mbele kule, mtu anakataa, cheza Majiji Simon Ilonja, lakini anawapa mashabiki pass. Na mali ni goal kick, wanaanza timu ya Vurba.
Bichuka Ndume Evarist anakataa, jaribu kucheza Mua, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Na wananongorezana hapa marefari, ni baada ya dakika 90 kuonekana kama zimeyoyoma hizi. Wanaanza, mali imezama nje. Chief Evarist Mbappe wanaongeza tayari dakika 4 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Mto Imani Jean akikosa, Muha anamwachia vizuri Mbappe, cheza cross katikati kule, wanaokoa jahazi, hakuna ambaye yupo tayari kucheza kabumbu ile, na mali imezama nje. Super Doni Imani Jean cheza vizuri sana katikati ya uwanja. Petidis Majiji mzima ondoka na mali ile, cheza vizuri sana Petidis, na wanafanya mabadiliko timu ya Vurba, anatoka naoza wa timu hii De Amis anamwambia njoo sasa huku, anampa naoza msaidizi Kashindi Mandevu. Mzima Majiji cheza ndivyo sivyo, na ana relax na mpira Estashi Michele. Wanaanza Vurba, anakataa Chief Kiumbe. Imani Jean Lobris anayo mali bado, anacheza katikati, kana anacheza ndivyo sivyo. Said jaribu kupiga chenga, Lobris Mua Majiji Wilonja anakataa, cheza vizuri. Fred anaondoka na mali, anageuza uwanja vizuri, anaicheza upande wa pili, fantastic, cheza sana ile. Masrij Maajabu anaweka cross katikati, Kiumbe anakataa, naye itakuwa ni kona, wanapata Vurba. Dakika zikiwa zimeondoka hivyo hivyo, Vurba wameipindua meza kibabe. Young Boys hawaamini wanachokiona kutoka kwa kocha.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.